Kwa hiyo wananchi wenyewe wakasema, bwana, sisi tutaendelea kuwa kile alichokuwa anatuambia hapa bibi. Tutaendelea kuwa makabwela. Silo neno mnalisikia? Sasa lilitokana na nini? Na Baba Kabwela, kama alivyotuambia kwamba Mwalimu alivyotoka ile Yuno mara ya kwanza kwenda kupigania uhuru, walijipanga wanaimba hiyo Tata Kabwela, si ndio? Na wanashangaa tena baada ya uhuru bado kazi yao ni ile ile, sawa? Ni kujipanga foleni, kiongozi anapokuja wanafanya kazi ile ile ya kuimba Baba Kabwela. Tunaelewana? Tunaelewana? Na maisha yao hayabadiliki, hayabadiliki. Ila maisha ya hawa jamaa yamebadilika. Unaona? Ghafla yani jamaa tulikuwa naye hapa kama rafiki yangu hapa, lazima nimseme mapema kabla hajaenda. Ghafla yani unashangaa, alafu Idrisa una kitambi siku hizi. Kaanza kuota na kitambi. Unaona? Kaanza kuonja. Jamaa wakalamba asali. Kwa hiyo wananchi wakawa na hasira sana. Mimi nilishiriki wakati nikiwa zamani wakina Profesa Shivji walipokuwa wakifanya utafiti wa hiyo biografia ya Mwalimu, niliingia kwenye mafaili yale ya Mwalimu, barua zake zote pale Mwalimu Nyerere Foundation. Kwa hiyo nilikuwa nakuta barua nyingi sana ambazo wananchi wanaandika kumlilia Mwalimu. Sawa? Kwa barua mojawapo nimenukuu hapa. Huyo mwananchi mmoja mwenye hasira anamwambia Mwalimu hivi, imeandikwa mwaka 63. Anamwambia tunasikitika kututawala kama ng'ombe kusudi mawaziri wapate vitambi. Bwana, wataja na vitambi huko. Kusudi mawaziri wapate vitambi. Ukurasa wa pili. Kwa hiyo akawa anaonyesha gharama, hali za maisha zilivyokuwa ngumu, huduma za kijamii zinaenda juu, si ndio? Vifurushi vya afya, elimu na kadhalika. Kwa hiyo huyu bwana anasema wewe unatutesa wenzio kama sisi sio wanadamu. Ulitudanganya na wakomboa utumwani, kwamba kumbe unatuangamiza. Kwa mfano, hata wewe mwenyewe wakati unasoma wangewaambia baba yako alipe shilingi 900, sijui kama ungesoma. Sasa watasoma watoto wa mawaziri tu. Tunaelewana? Na zilikuwa barua nyingi za aina hiyo. Sawa? Na mimi nazungumza hivyo kwa sababu niliziona na tulizikusanya nyingi. Kwa sasa hiyo ilikuwa ni sababu mojawapo. Zilikuwepo sababu nyingine nyingi. Kulikuwa na mapambano kati ya vijana wa chuo kikuu pale na watawala serikalini hivyo hivyo. Walikuwa wamewaambia vijana wa chuo kikuu wakimaliza chuo waende JKT, huko watafanya mafunzo kwa miezi 6, alafu baada ya hapo wataenda kuanza kazi kwa kujitolea kwa mwaka mmoja na nusu, na watalipwa asilimia ngapi? 40 nadhani ya mshahara wao. Wanasema kwa nini sisi mtulipe asilimia 40 wakati nyinyi mnajilipa mishahara makubwa? Kukawa na mapambano. Lakini jingine, Tanzania wakati huo imejitoa kuwa nchi ya mstari wa mbele ambayo kwa makao makuu ya ukombozi kusini mwa Afrika. Kwa hiyo licha ya kuwa kwamba kulikuwa na sheria za kuvutia wawekezaji na nini, mitaji yenyewe ikawa haiji. Lakini hata benki zenyewe ukitaka kwenda kuchukua mkopo, serikali ikitaka kukopa kwenye mabenki kwa sababu yanamilikiwa na nje, mpaka yapate idhini kutoka kule kwenye nchi zao za Ulaya. Kwa hiyo kulikuwa na sababu mbalimbali, lakini kubwa mojawapo ilikuwa ni hiyo pressure ya wananchi. Kwa sasa hayo yote ndio ambayo yalipelekea kuzaliwa kwa nini? Kwa Azimio. Nakumbuka kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Hashim Mbita, alikuwa katibu wa hii kamati ya ukombozi kusini mwa Afrika, Brigadier Mbita. Niliwahi kufanya mahojiano wakati wa huo utafiti na nilikuwa nachukua muda mwingi sana kuzungumza. Sasa wakati huo alikuwa ni katibu, nadhani kama sio watano, yani press huyo nani press officer, kama sio watano wa Ikulu wa Mwalimu. Kwa anasema Mwalimu kipindi hicho alitumia likizo yake ya Christmas, na wakati anatoka Butiama kurudi Dar, hotuba zake zilibadilika. Akaanza kutoa hotuba kali za kuanza kushutumu jinsi ambavyo viongozi wanavyo, yani ghafla, kwa sababu hawa jamaa wa mavieti sio tu kwamba ilitosha bana, ghafla unashangaa kampuni limekuja hapo limempa hisa za bure na limemteua waziri. Kampuni ya usafirishaji ina mabasi, alafu waziri au mbunge Ndio inampa kuwa mjumbe wa bodi kule, mwenyekiti wa bodi na ana hisa mle. Sasa utaisimamiaje, si ndio? Na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo akaanza kutoa hotuba kali za kurejesha matumaini ya watu, lakini kuonyesha kwamba nchi inakoelekea ni lazima yafanyike mabadiliko makubwa, kwa sababu hatukupigania uhuru kwa maana hiyo. Sasa ndipo likaja likatangazwa azimio mwaka 67, na kuna mistari ya msingi mtalisoma ambapo inazungumza kwamba inasema tumeonewa kiasi cha kutosha. Mwamshe jirani yako. Tumeonewa kaema vipi wale? Nasema nanukuu, tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, na tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Unyonge wetu ndio uliotufanya tuonewe, tunyonywe na kupuuzwa. Sasa tunataka mapinduzi. Mapinduzi ya kuondoa unyonge ili tusionewe tena, tusinyonywe tena na wala tusipuuzwe tena. Kwa hiyo sasa hao makabwela wakawa na furaha sana, na ndio maana utaona kuna picha pale kule mwanzoni kulikuwa na maandamano nchi nzima, sawa? Vijana wakati huo wanaandamana kuunga mkono Azimio. Hawa ni TANU Youth League. Wanasema youth mkoa wa Mara tuwaunga mkono Azimio. Tunaelewana? Azimio la Arusha. Kwa hiyo mwalimu yuko pale anawahutubia. Nadhani hii hapa itakuwa ni picha ya Dar es Salaam, lakini ilikuwa maandamano nchi nzima mpaka yani baadaye chama kikatoa mwongozo wa kusema kwamba sasa jamani maandamano yanatosha. Sawa? Na wengine walifariki. Kuna kijana alikuwa anaitwa kwa mfano Saif Benjamin. Alifariki akiwa kwenye maandamano nyumbani kwao, sijui kama palikuwa ni wapi, ni Arusha au ni Iringa. Nadhani ni Iringa. Lakini walikuwa katika moja katika hayo maandamano ya kuunga mkono Azimio na akafariki. Na ni wengi, yani kuna picha moja kwa bahati mbaya tukuiweka humu. Kuna picha moja ambayo ukiiona wewe mwenyewe unalia. Yaani ni kwenye hayo maandamano kipo kitoto, nadhani unakumbuka ile happy kina nguo zimechanika. Unaona, kimeenda na chenyewe pale kwa mwalimu kuonyesha namna gani walivyoguswa. Kwa hiyo sasa ili kuelewa kwa nini kulikuwa na matumaini hayo nchi nzima, ni vyema kuidadisi hiyo misingi kwamba Azimio lilikuwa na misingi gani ambayo ndio mwalimu anasema kwamba yani anaamini kwamba mwishowe lazima Tanzania ifanyeje, irejee kwenye hiyo misingi. Kwa hiyo sasa msingi wa kwanza ukiangalia pale ukurasa wa 3, inazungumza kwamba kubomoa ubepari na kujenga ujamaa. Najua nikitaja ujamaa hapa kuna watu semeni ukweli jamani. Nikitaja ujamaa unasikia karoka, huyu jamaa sasa anaongea nini, si ndio? Semeni ukweli. Nani ambaye nikitaja ujamaa hapa anasema, yaani unasikia wewe mwenyewe uwezo ukasema, lakini unasema huyo alishaanza kuongea ujinga, si ndio? Kwa sababu yani ndivyo ambavyo wanafanya, yaani hawa jamaa watu wa tabaka la juu, hata wazungu wenyewe wakitaka kitu usiki, yani ukidharau kitu ambacho ni cha ukombozi, lazima watakitumia muda mwingi sana. Ukizungumzia uonekane kama kichaa kichaa hivi, kama hamnazo, si ndio? Lakini mimi nasema kwamba nilikuwa nasema kubomoa ubepari na kujenga ujamaa kwa kuziweka njia kuu za uzalishaji mali mikononi mwa wakulima na wafanya kazi. Sawa? Sasa njia kuu za uzalishaji mali ni nini? Maana ukienda huko mtaani kuna upotofu mkubwa. Mtu anasema wewe una simu yako, unaona? Una simu yako inakuwa ni simu ya umma. Na wewe kweli una message zako kila mtu atazisoma. Wewe unaanza kuogopa message zako kila mtu atazisoma, si ndio? Mwingine anazungumzia shati, mwingine una kagari kako ndio umekanunua, kagari kenyewe umekanunua milioni 10, lakini una hofu, unadhania kwamba bwana wakitangaza Azimio watakuja kukachukua. Hapana. Sawa? Hatuna shida na kigenge chako wala kagari wala suti wala nyumba. Inazungumzia njia kuu, njia kuu.
Na uzalishaji mali.
Tuelewane? Inazungumzia migodi mikubwa. Tunaelewana? Nazungumzia mashamba makubwa. Nazungumzia viwanda vikubwa. Tunaelewana? Yale madude makubwa ya kiuchumi ambayo ndio yamehodhi uchumi wa nchi. Na mpaka sasa hivi hakuna Watanzania ambao wanamiliki hivyo vitu. Migodi mikubwa kuna Mtanzania anamiliki? Hakuna. Hivi migodi vilivyopo kutoka Tanzania hata ambao ni matajiri. Wao unakuta yuko mgodini Ana vibilioni vyake viwili au vitatu. Ni mchimbaji mdogo tu, ana kashimo kake kamoja wanaita kaduara, si ndio? Lakini wanaokuja kama wale mabwana ambao Magufuli aliwatikisa, Barrick Gold, jamaa anakuja na private jet. Kwenye bodi ya hiyo shirika kuna marais sijui wangapi na mawaziri wakuu wastaafu, si ndio? Hata kwa hiyo ndio hizo ndio njia kuu za uzalishaji mali. Tunaelewana? Na migodi makubwa. Inasema ziwekwe mikononi mwa wakulima na wafanyakazi kupitia njia mbili: kupitia serikali, umiliki wa serikali, na kupitia umiliki wa nini? Wa vyama vya ushirika. Sawa? Kwa hiyo huo ni msingi wa kwanza. Kwa hiyo na wametaja mle ndani ya Azimio, utasoma. Kwa hiyo mtu anayekuja kupotosha anazungumza habari ya shati na nini, ni kwa sababu kuna watu wanaeneza propaganda ya nini? Ya Azimio. Kwa sababu hawataki ufanyeje? Ulielewe. Tunaelewana? Kwa hiyo Azimio halina shida na kisimu chako, wala halijasema eti mtu hata miliki simu wala hata miliki gari, hapana. Nasema tulichosema kwamba zile njia kuu za kiuchumi, nchi inagundua mafuta. Kwa nini umpe mtu mmoja kumiliki mafuta ya nchi? Tunaelewana? Kwa nini benki ambayo, kwa nini shirika la umeme sasa hivi wanazungumza hii habari, wanazungumza habari ya kwanza kufanya unbundling, kubinafsisha TANESCO. Kwa nini shirika la umeme, yani sisi tunanunua umeme kila siku, tuchangie hela akachukue mtu mmoja? Tunaelewana? Tunaelewana? Azimio linasema hapana. Hivyo vitu ambavyo vinatengeneza faida kubwa ya kujenga uchumi wa nchi na bara viwekwe mikononi mwa watu wote. Tunaelewana? Kupitia umiliki wa serikali na kwa hiyo kupitia umiliki wa pamoja ambao ni wa dola na vyama vya ushirika. Msingi wa pili ulilenga kubomoa ukoloni mamboleo kwa kujenga taifa linalojitegemea kiuchumi na kisiasa. Kwa hiyo ndio maana utakuta inaitwa Azimio la Arusha, siasa ya ujamaa na kujitegemea. Sasa ule msingi wa kujitegemea, na ukipita kwenye Azimio la Arusha utaona vile. Nasema kwamba sasa jitihada zetu zinalenga tunaenda kutumia rasilimali zetu kujiletea maendeleo yetu wenyewe. Na mwalimu anahoji kwenye Azimio. Hivi anasema hivi, yani kwanza mpaka hadi dakika za mwisho alikuwa bado anazungumza, anasema hivi, mnadhani nyewe Tanzania mtakaa hapa mnadhania kuna mjomba huko nje? Yaani kwamba kuna mtu amekaa kule, yani anawaza atakuja kuletea maendeleo. Anasema hapana, si ndio jamani? Hayupo. Kwa hiyo hakuna taifa ambalo litakuja kutuletea maendeleo. Lakini anasema hata kama kweli lingekuwepo, tunaelewana? Hata kama lingekuwepo, tungekubali. Nini maana ya kujiletea uhuru? Uhuru wetu ulikuwa na maana gani? Kwa hiyo halipo. Halipo kwa nini? Kwa sababu hawa mabwana walishatutawala kwa miaka 500. 400 walitugeuza kuwa watumwa, tukajenga nchi zao Ulaya na Marekani. Soma kitabu cha Walter Rodney kinaitwa How Europe Underdeveloped Africa. Namna Europe ya Ulaya ilivyoididimiza Afrika kimaendeleo. Tunaelewa? Miaka 100 chini ya ukoloni. Wakaondoka wamefilisi bara, nchi zao zikifanyaje? Zikitajirika. Kwa uzoefu wa miaka 500, yaani mtu miaka 500 hajaweza kuleta kitu chochote. Alafu baada ya hapo bado mnajidanganya kwamba yeye bwana kuna mjomba huko nje atatuletea maendeleo. Azimio linasema hapana. Tunaenda kujenga taifa huru la watu wanaojiheshimu, wanaofanya kazi, wenye dhamira ya kujenga taifa linalojitegemea, kwa sababu ndicho kipimo cha utu. Tunaelewana? Huo ni msingi wa pili. Watatu, na demokrasia. Nasema ujamaa hauwezi kuwa ujamaa kamili bila kuwa na demokrasia. Na demokrasia sasa, rafiki yangu hapa, hawa wakubwa wakizungumzia demokrasia wanazungumzia tu nafasi za wao wenyewe kusimama bungeni na kufanya mikutano na kuna, yani ile demokrasia, sisemi kwamba sio ya msingi, ni ya msingi sana. Lakini Azimio, na hasa ukifuatilia vijitabu vya Mwalimu kama Ujamaa Vijijini, Uhuru na Maendeleo, labda tutakuja kukichapisha kwa mfano ile hotuba ya Uhuru na Maendeleo, anazungumzia demokrasia ya umma. Sawa? Nguvu ya umma, yani ile yenyewe. Kwa maana kwamba watu wawe na maamuzi katika uendeshaji wa nchi yao na kuamua mwelekeo na namna gani rasilimali zitumike. Tunaelewana? Kwa hiyo Huo pia ni msingi. Na ukisoma hasa kwenye hiyo ya uhuru na maendeleo, na washauri kipo ukigoogle, ukitafuta mtandaoni utakipata. Kama kuna group la pamoja tunaweza tuka nani au tuka print labda kwenye semina ijayo, tutakigawa. Kwa hiyo kwenye uhuru na maendeleo, hata hiyo ya ujamaa vijijini anazungumza zaidi. Sema hiyo ya mtu anakuja anatoka huko, sijui ni nani, ni mkuu wa mkoa, anafika anatukana tu wananchi, si ndio? Na kuamlia kuhusu maisha yao, kuambia nyie wapumbavu. Mlishawahi kusikia kuna mkuu wa mkoa anatukana wananchi wapumbavu?
Ndio.
Mkuu wa wilaya anaambia nitawasweka ndani nyie wote. Tunaelewana? Na amri hizo za kutoka juu. Ujamaa ulikuwa unazungumzia nguvu na maamuzi ya kutoka kwa watu wenyewe. Sio ile demokrasia ya dakika 5 tu kwamba wewe ni yaani miaka yote mna nani kwenda kupiga kura dakika 5. Mkimaliza kupiga kura sio tu kwamba wanazichakachua, lakini baada ya hapo mliowachagua, yani mbunge hata mkimchagua hata asipokuja miaka 5 hamna nguvu. Lakini hata Azimio linasema usisalimishe mamlaka yako kwao. Sawa, hiyo nguvu ibaki kwa wananchi. Sasa nazungumzia demokrasia mbadala na ya umma. Msingi mwingine nilikuwa nazungumzia kwamba wakulima na wafanyakazi. Nasema nchi hii ni ya wakulima na wafanyakazi. Hii mpaka sasa. Mpaka sasa. Huyu utakuta mtu anasema anafanya biashara. Fanya biashara una kigenge. Unauza haya. Hii. Wewe sio mfanya biashara, wewe ni mfanyakazi wa huyu bwana ambaye hakulipi mshahara, si ndio? Tunaelewana? Unauza maji, unauza una banda, unauza mitumba na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sasa sehemu kubwa hao hilo kundi ndio tunaloita wavuja jasho. Sawa? Ehe, kwa hiyo inasema nchi hii tuseme ni wavuja jasho. Kwa hiyo humo ndani unaweza kuwa wachimbaji wadogo, wakulima wadogo, wafanyakazi ambao siku hizi ni wachache sana, wanafunzi na kadhalika. Ukiwachukua wale ndio majority. Tunaelewana? Marekani wanasema ukiwachukua hao ni 99%, ni 99%. Alafu kuna wale minority, wale wachache ni 1% tu ya watu, lakini ndio wameshikilia nguvu ya uchumi na nguvu ya kisiasa. Kwa azimio linasema nchi hii ni ya wakulima na wafanyakazi. Na kwa hiyo kama ni ya wakulima na wafanyakazi, likaweka na miko ambayo ni msingi wa tano, miko ya uongozi. Tunaelewana? Ikasema hivi, kwa kama nchi ni ya wakulima na wafanyakazi, hata chama cha kijamaa ni lazima kiwe chama cha wakulima na wafanyakazi. Kwa hiyo unataka kupata nafasi yoyote ya uongozi wa nchi, lazima uwe ama mkulima au mfanyakazi. Kwa hiyo likaweka miko ya uongozi. Tunaelewana? Sio maadili, tunaelewana? Sio maadili, miiko. Yaani miiko ni kwamba ni kitu ambacho huruhusiwi kukifanya. Ukikifanya unafyekwa. Sawa? Miiko iliwazuia viongozi kushiriki katika shughuli za kibepari. Tunaelewana? Sio mtu ni waziri alafu wote mnajua kwamba ndio anayemiliki mabasi. Tunaelewana? Sio mtu ni waziri alafu wote mnajua anamiliki kampuni ya mabasi. Madereva wa mabasi ukiwaleta hapa hawana mikataba. Nendeni mwaulize jinsi walivyo na shida. Hawana mikataba, hawana posho, hawana likizo, hawana bima ya afya, hawana kitu chochote. Madereva wa malori wanatembea hadi na masufuria kwenye magari. Wanaomiliki malori ni mawaziri na wabunge. Hela zenyewe wamezitoa wapi? Pamoja na kwamba na mishahara ni makubwa, lakini nani? Ukizichunguza sana utakuta ni hela hizo hizo ambazo wameziiba, ama moja kwa moja au kupitia kufungua kampuni, sijui kwenye miradi ya ujenzi na kadhalika. Tunaelewana? Kwa hiyo azimio lilisema hizo shughuli huruhusiwi kushiriki. Unataka uongozi, wewe ni mtumishi wa wakulima na watu gani? Na wafanyakazi. Kwa hiyo ikawapa huruhusiwi kuwa na mishahara miwili, huruhusiwi kuwa sijui na majumba hayo ya kupangisha, huruhusiwi kuwa na hisa kwenye hizo kampuni. Kwa ufupi ni kwamba huruhusiwi kujishirikisha na shughuli za kibepari. Utapata mshahara kutoka serikalini kwa sababu utafanya kazi ambayo ni ya kiutumishi. Lakini nje ya hapo unataka kushiriki kwenye hizo shughuli, nenda.
lakini usishike nafasi ya uongozi. Tunaelewana? Kwa hiyo iliweka udhibiti. Na jana nilikuwa nasikiliza hotuba moja niliiona mtandaoni, lakini sijui hicho kipindi kiliruka lini. Alikuwa Hamad Rashid, alikuwa naibu waziri wakati wa Mwalimu. Anasema katika kipindi cha awamu ya kwanza tuliweza kudhibiti rushwa. Huyu ni kiongozi wa Mzanzibari, amekuwa naibu waziri, wakati fulani amekuwa hadi waziri wa afya Zanzibar. Anasema tulidhibiti rushwa. Kwa hiyo sio kwamba rushwa haikuwepo wakati wa Mwalimu, ilikuwa, lakini ilikuwa ni rushwa ndogo ndogo. Tunaelewana? Sasa hivi hakuna rushwa ndogo ndogo tu, kuna ufisadi. Sasa ufisadi ni tofauti na hiyo rushwa ndogo ndogo. Zikafanyika jitihada za dhati kuhakikisha kwamba huduma zinafika vijijini. Ukienda katika nchi zingine, nimesoma soma Uganda kidogo, ukienda kwenye vijiji vya Uganda na hapa utagundua kuna tofauti kubwa sana. Hapa sisi tuna mfumo wa uongozi unaoanzia chini, kuna wananchi wanashiriki, kuna demokrasia hiyo haitekelezwi sana, lakini kuna mfumo wake kinadharia, una demokrasia ile ya serikali za mitaa katika kijiji, ambapo kila mwanakijiji mwenye umri wa miaka 18 na mwenye akili timamu anaruhusiwa kushiriki katika maamuzi ya mkutano ya kijiji kupitia mkutano mkuu wa kijiji na kadhalika na kadhalika. Na huu msisitizo mkubwa wa maendeleo vijijini, Azimio lenyewe linasema tumjali zaidi mkulima vijijini. Kwa hiyo wasomi na wataalamu wakapelekwa huko kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Kwa katika kipindi hicho kulikuwa na msisitizo mkubwa sana. Na wakati wa wakoloni kulikuwa na utofauti, vijiji vilikuwa vinaachwa na maendeleo yalikuwa yanafanyika mijini na mijini katika maeneo ambayo wanaishi wazungu wenyewe. Alafu pili, kulikuwa na utoaji wa huduma za kijamii kwa wote. Kwa ile faida ambayo ilikuwa inavunwa kutoka kwenye shughuli hizo za uzalishaji mali, kwa sababu tayari mabenki yalitaifishwa na vitu vingine, kwa ile faida ikaenda katika kuwahudumia wananchi. Hiyo ni tofauti na kipindi cha baada ya Azimio ambapo hizi huduma za kijamii ziligeuzwa kuwa bidhaa ambazo maana yake ni kwamba wenye pesa ndo walikuwa wanaweza kuzimudu. Kulikuwa na ruzuku za kila aina. Kulikuwa na ruzuku ya mbolea, kulikuwa na ruzuku za chakula kuhakikisha bei ya chakula kwa watu wa mijini haipandi. Kulikuwa na ruzuku hadi ya maji kuhakikisha kwamba bei ya maji kwa mfano yanayotoka mijini pia haiendi juu na kadhalika. Kulikuwa na ujenzi wa viwanda na miundombinu zikiwemo reli, barabara, vyuo, shule na hasa hapo ni kwenye viwanda. Na tulifanya vizuri sana hasa kwenye viwanda vya uchakataji wa pamba ambayo ilikuwa ni mojawapo ya mazao makuu ambayo yalikuwa yakilimwa wakati huo. Kukawa na mashirika mengi sana ya umma yaliyoanzishwa na viwanda vingi. Sitaki kwenda sana zaidi ya hayo. Kuna watu ambao wakizungumza Azimio ni wanapotosha sana, kusema kwamba kipindi chote cha Azimio kilikuwa ni kipindi ambacho kulikuwa na anguko la kiuchumi. Sio kweli. Hicho kipindi cha anguko la kiuchumi kwa ambao wamesoma ni kipindi kifupi sana cha miaka ya 80, na haikuwa tatizo Tanzania tu. Inawezekana sisi tulikuwa na ilijitokeza tatizo kubwa kutokana na kwamba tulikuwa tumetoka vitani, lakini pili kutokana na kwamba tulikuwa na vita kubwa sana ya mashirika hayo ya IMF na Benki ya Dunia katika kuhakikisha kwamba wanaziteketeza sera za Mwalimu. Lakini watafiti, ukisoma taarifa za kiuchumi na tafiti, na nimejaribu kunukuu baadhi humo, uchumi ulikuwa unakuwa kati ya 4% na 6%, na kuna mwaka ambao ulikuwa hadi 9.4%, na kile kipindi cha miaka 10 ya mwanzo kilikuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo sasa hiyo ni sehemu ambayo vijana wanaweza wakajifunza, na hasa kwa vyuo vikuu na kufanyia utafiti. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba Azimio lilikuwa nguzo ya ujenzi ya umoja wa kitaifa, na hasa ujenzi wa taifa la watu walio huru, wenye kujali utu, wenye msimamo thabiti dhidi ya kupambana na ufedhuli popote pale unapojitokeza. Tulitambulisha hili taifa, unaona. Na ukitembea tembea duniani kidogo, sijui mimi nakumbuka kuna wakati fulani nilikuwa China, chuo kikuu cha Beijing pale. Ninashangaa naona tangazo wanasema Nyerere Day in China. Unaona, niko pale, nimeenda pale, nimekuta wamemwalika hadi waziri mkuu mstaafu Pinda, wakati huo ilikuwa 2019, kuna waadhiri kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam wameletwa pale. Sasa wanataka kumfahamu huyu bwana ambaye hata Wachina wenyewe wanakubali. Na kipindi hicho hicho Salim Ahmed Salim akapewa tuzo, ilikuwa ni miaka 70 ya mapinduzi ya China, kutambua mchango Kama kutambua mchango wa Tanzania katika kurejesha nafasi ya China katika Umoja wa Mataifa. Tulikuwa tunatambulika duniani kote, sio tu kwamba tulikuwa tuna sera za utu ndani, tulikuwa tunapambana katika Afrika na kimataifa kuhakikisha kwamba popote pale penye uonevu tunashikamana na watu wanaoonewa na kusimama nao. Na nakumbuka Jenerali Ulimwengu aliwahi kuandika, anasema ulikuwa ukienda kwenye mikutano ya kimataifa, ikifika zamu ya Tanzania kuzungumza, kila mtu, kwa sababu ndio iliyokuwa inatoa hotuba itakayotoa mwelekeo sio wa Afrika lakini wa dunia. Unaona, kila mtu atatoka, kama kuna mtu alikuwa na nini, yani mtu watatoka na wanakuja kusikiliza. Lakini sasa hivi ikifika zamu ya Tanzania ndio watu wanaenda kuvuta sigara nje, sababu wanajua hakuna kitu cha maana kitakachozungumzwa wala msimamo wowote wa maana utakaotoa mwelekeo wa dunia. Watu wanaenda kufanya shopping na ujumbe wa Tanzania kimataifa, kuna vyombo vya habari ambavyo vinafuatilia ndio unaoongoza kukaa kwenye hoteli ambazo ni expensive za ghali na kwenda shopping katika maduka ya bei ghali, kwa sababu sehemu kubwa ya misafara ya kimataifa kazi yake ni kubebana na kwenda kufanya shopping na kustarehe. Vitu vya maana au misimamo ya maana huioni wala huisikii kwamba inatoa misimamo ya kidunia. Kwa hiyo niseme kwa ufupi kwamba licha ya hiyo misingi, sio kwamba hakuwa na matatizo, yalikuwepo mengi katika utekelezaji wa azimio, na tatizo mojawapo kubwa ni kwamba wale wabenzi na manization, tunaelewana? Wabenzi na manization ndio waliopewa kazi ya kutekeleza azimio. Sasa haiwezekani azimio kwamba limekuja kuwamaliza nguvu alafu wamepewa wao kutekeleza, kuliteketeza, kuliteleke hivyo hivyo, na wakalitelekeza kweli. Walipewa kulitekeleza, wakalitelekeza, na ndicho kilichotokea miaka inayofuatia. Lakini pia pamoja na kusisitiza dhana ya kujitegemea, mataifa yakaja mengi sana. Nakumbuka yani yakaja mengi sasa ndo kutokana na ile misimamo hasa ya Scandinavia kwa wanamwaga mapesa mengi. Unaona? Kwa hiyo kuna kiasi fulani ambapo Tanzania ikajikuta ikiwa na utegemezi mkubwa kuliko hata kabla ya kutangaza Azimio la Arusha, kwa sababu yalikuwa anajazwa mapesa mengi, na kwa hiyo ambapo walipokuja kuyatoa baadaye hiyo miaka ya 80 yaliacha anguko kubwa sana la kiuchumi. Mengine nitazungumza kuhusu kupinduliwa Azimio la Arusha, mtasoma kwenye kile kijitabu, lakini kulikuwa na nguvu mbili. Ya kwanza ni hujuma kutoka kwa hao mabenzi na manization, na nukuu nimeziweka kule. Lakini ya pili kulikuwa na vita kubwa sana iliyoongozwa na mabeberu, Marekani chini ya Ronald Reagan, Uingereza chini ya Margaret Thatcher, Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa. Na tafiti zimeshafanyika nyingi sana kuhakikisha kwamba wanaliangusha Azimio la Arusha. Lakini niseme kwamba huyo shujaa wenu yule pale, yule bwana yule pale kwenye picha alisimama kidete. Sawa? Kuna hotuba moja wakati anaitoa dhidi ya shirika la kimataifa la fedha, utaikuta ukurasa wa 7 pale nimeinukuu. Aliwapa msimamo wake mabalozi wa nchi za nani za nje, anawaambia pale walipoanza chokochoko za kuitaka Tanzania ishushe thamani ya fedha na kubinafsisha, kuanza kubidhaisha huduma za kijamii, mwanze kuwatoza watu pesa sijui kwenye huduma za afya na kadhalika. Akasema, na nanukuu, na hiki kitakuwa cha kipengele changu cha mwisho, kwamba Tanzania haiko tayari kushusha thamani yake ya fedha eti kwa sababu hili ndilo suluhisho la kimapokeo la soko huria kwa kila kitu bila kujali usahihi wa msimamo wetu. Tanzania haiko tayari kusalimisha haki yake ya kudhibiti bidhaa ziagizwazo nje kwa hatua zilizolenga kuhakikisha kuwa tunaagiza dawa za hospitali badala ya vipodozi au mabasi badala ya magari ya watu binafsi kwa ajili ya vigogo. Serikali yangu haiko tayari kuachana na jukumu letu la msingi la kutoa elimu ya msingi kwa kila mtoto, huduma za matibabu ya msingi na maji safi na salama kwa ajili ya watu wetu wote. Anasema hatutaacha huo wajibu. Na juu ya hayo akasema na juu ya hayo yote tutaendelea na jukumu letu la kujenga jamii ya kijamaa. Lakini sasa hicho kilikuwa ni kipindi cha anguko. Baada ya hiyo hotuba kulikuwa na vita kubwa sana hasa ya Mwalimu na Na IMF na Benki ya Dunia. Niseme tu kwa ufupi ni kwamba mwisho wa siku ni kama vile walimzidi nguvu, na kwa hiyo akatoka madarakani, akang'atuka mwaka 1985, na baada ya hapo sasa nchi ikahama kutoka kwenye Azimio la Arusha ikaenda kwenye Azimio la Rushwa. Wanaita Azimio la Zanzibar, mimi naita Azimio la Rushwa. Tunaelewana? Ehe. Kwa hiyo kila kitu kikawa ruksa. Tunaelewana? Kwa hiyo ndio ikatufikisha hapa tulipo. Sitaki kusema sana, ila kama wewe umekuja hapa unafurahia, unaona kila kitu kinaenda vizuri na kwamba nchi imesimama, basi yawezekana wewe ni mmoja wa wabenzi na monetization. Tunaelewana? Lakini kwa walio wengi na sisi tuna ndugu, hali kwa kweli ni ngumu. Mimi nakumbuka mfano wa mwisho. Wakati fulani mzee wangu alikuwa anaumwa, nilienda hospitali, amelazwa Bugando pale. Niko pale, ndugu yangu mmoja alikuja kumwangalia na mtoto anaumwa. Yaani mtoto alikuwa na tatizo la sickle cell, lakini alipofika pale hali yake ikabadilika, ikabidi alazwe. Yaani amekaa wodini nadhani siku 3, bili yake ilikuja kama 900,000. Hatujakaa sawa. Sasa mle kuna ndugu mwingine amekuja ana mgonjwa, bili yake milioni 16 na yuko ICU. Wameshauza nyumba, yani unajua, na baadaye akafariki, yani na nyumba yake wameshaiuza ili kulipia bili za matibabu na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo hali ya maisha kwa Watanzania walio wengi ni ngumu sana. Ni ngumu, mojawapo sio kwa sababu nchi haina rasilimali, inazo, lakini rasilimali, sehemu kubwa ya rasilimali zetu zinatumika kufaidisha mataifa ya nje. Hawa wa ndani hawa, vibwenyenye wa ndani wanafaidika kidogo, lakini kwa kweli ni mabaki au makombo. Kwa hiyo hali ya maisha kwa watu wetu walio wengi ni ngumu. Vijana wetu, vijana ambao ndio jeuri ya dunia, ukienda China wanajua namna ya kutumia vijana wao. Sisi vijana wetu tunawaacha wateketee barabarani tu kuuza, ni bodaboda ambayo ni tunafaidisha India na China, au wamachinga kuuza manguo ya nani? Hakuna. Vijana wanatakiwa wafanye kazi ya uzalishaji viwandani, wanatakiwa wafanye kazi katika mashamba makubwa. Hakuna mikakati yoyote ya maana. Kwa hiyo nchi imepoteza mwelekeo.